Yes, leo ni siku ya Ijumaa msikilizaji, tarehe 28 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Leo ni Ijumaa, the weekend, so tunakuwa na burudani ya kitofauti kidogo, ndo tunaanza weekend hivyo. Karibu sana msikilizaji, karibu tusikie mengi katika ripoti ya leo, katika siku njema ya leo. Nakumbuka tuko hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia na wanayaleta kwetu na sisi tukiyawasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Tuko hapa kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 1 mpaka saa 2 kamili usiku. Mimi Veronica Frenki nikukaribishe sana. Asante kwa wewe pia ambao unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya EFM Tanzania. Asante na karibu sana. Tupo na mkasa mpya ambao tumeanza nao siku ya juzi msikilizaji, na mimi niko hapa ni kujuze mengi zaidi, lakini zaidi nikukumbushe pale tulipoishia siku ya jana. Simulizi ambayo tupo nayo katika msimu huu ni ya mpendo wetu anaitwa Batuli. Batuli akitujuza mengi katika safari yake ya maisha, na siku ya jana tuliyasikia Batuli akitueleza. Batuli akitueleza kwanza kuhusu maisha ambayo anaishi, lakini akitueleza kwa habari ya mtu mmoja kuja kwenye maisha yake, mwanaume ambaye anasema amekuwa mteja katika duka ambalo alikuwa akifanya kazi. Amekuwa mteja akimhudumia kama wateja wengine, lakini mteja huyu sasa ameamua kuvunja ukimya na kumueleza hisia zake, akimwambia Batuli nakupenda, Batuli nataka nikuoe. Na sasa wapo katika hatua za mwanzo kabisa, na Batuli anasema kiukweli mtu huyu amekuja kwenye maisha yangu na najisikia vizuri. Najisikia vizuri. Tumepishana miaka 15, ndivyo ambavyo yeye amesema. Lakini sioni kama kupishana kwetu kwa miaka inaweza ikawa ni sababu ya mimi kumkataa. Yaani nimemuona ni mtu ambaye kiukweli ananifaa sana. Karibu sana msikilizaji, leo tusogee mbele zaidi na tuyasikie mengi ambayo ndugu yetu anaitwa Batuli anatueleza. Karibu. Batuli anasema tupo katika hatua nzuri mpaka sasa hivi. Amesha nipa nafasi, nimepafahamu kwake. Ameshanitambulisha kwa mtu ambaye yeye alinitamkia kama ni shangazi yake. Ameshanipeleka out. Ni mwanaume ambaye tangu tumeanza kuwa na mahusiano naye ni wale wanaume ambao wanakutekea mwanamke. Nazungumza hivyo kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano, unakuwa na mtu ambaye yani yeye hatakagi kujua wewe hasa mambo yanayohusiana na wewe kuhusu fedha, yanayohusu uchumi kwa ujumla. Hataki sana kuyasikia. Atataka tu msikie kwamba mtakutana saa ngapi. Anaweza akalipa pesa kwa ajili ya sehemu ya kulala, na mkimaliza hapo anaweza akakwambia basi tutaonana tena. Hata unaweza ukamwambia wakati mwingine una changamoto na asiwe mwepesi ku support. Lakini huyu ni mtu ambaye simuombi pesa. Mimi sio yule mwanamke wa kusema kwamba ni wa kuombaomba pesa. Ni mwanaume ambaye anakupa. Yaani ni mwanaume ambaye anaona kuna kitu huyu atakuwa anakihitaji, anakupa. Sasa ninazidi kumsoma, nazidi kutamani kumfahamu zaidi, na ili mwisho wa siku tufike mahali, na ananipa pia uhuru wa mimi kujiridhisha kwa hayo. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema nakumbuka haya sana katika safari yangu ya maisha. Tumepata nafasi ya kuzungumza na rafiki yangu sana kuhusu mwenendo, tabia za huyu baba.
Ni tabia za kitofauti na tabia za watu wengine ambao nilishawahi kukutana nao kwenye mahusiano. Rafiki yangu ananiambia watu ambao nilikutana nao mimi ni watu ambao waliniaminisha kwamba mahusiano yanapoanza yahusishwe na mahusiano ya kimwili, kitu ambacho sio sawa. Kuna watu ambao wana maadili hawawezi kuruhusu hayo mahusiano mpaka pale ndoa itakapofungwa. Ndio wako watu ambao wanaheshimu sana swala la mahusiano. Nikawa niko hapo na mimi kwa sababu hajawahi kunitamkia, hajawahi kuniambia chochote, hajawahi kuniambia kwamba umekuja kwangu lala. Na huwezi sasa kwa sababu wewe hujapewa ruhusa kulala ukajitia kwamba unalala. Jamani, hapana. Muda unafika anasema baby, naona kama time inasogea, ngoja nikusogeze nyumbani. Usasema baby, mimi leo siendi. Raha ya mwanamke ubembelezwe, si ndio jamani? Usijipeleke peleke tu. Hujiambiwa lala basi usilale rafiki yangu. Hujiambiwa hiki, yani usiwe na kiherehere. Na mimi kiherehere sina, kwa hiyo nimekuwa mtulivu, nazidi kujifunza tu vitu vile vitatu. Kwanza nijue huyu mtu anapenda nini, apende nini na mambo kama hayo.
TikTok, Capital E.
Baraka na upako wa Bwana unashuka Tanzania. Siku moja na ya pekee yenye upako na kufunguliwa. Siku ya maombi ya kitaifa tarehe 28 mwezi wa pili katika viwanja vya Leaders Club. Taifa litaombewa, wewe pia utafunguliwa. Ni siku ya maombi na kusifu, sauti zitapazwa toka kwa waimbaji mbalimbali, Voice of Victory Choir, Neema Gospel Choir, Kinondoni Revival Choir, Zabron Singers, Ufunuo Choir, Agape Band, Glorious Worship Team.
Sisi ni wazalendo. Sisi ni wazalendo. EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo, ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ripoti ya leo.
Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema basi nilizidi kuyachunguza hayo. Nakumbuka aliniambia maneno haya huyu baba mchumba bebi wangu mimi, siku hiyo tukiwa tumetoka, akaniambia nakupenda sana. Nikamwambia asante, asante. Akaniambia sidhani kama naweza nikasema, naweza nikangoja sana, natamani mapema sana nikuoe. Sijajua itachukua muda gani wewe kusema unataka kunichunguza mimi, sijajua, lakini nimekupa uhuru wa kufanya hivyo. Lakini mimi pia sitangoja sana kwa sababu nimefika muda na najisikia ndani yangu sasa nioe. Naomba unipe nafasi nitume watu waende nyumbani. Kuna maisha ambayo nilishawahi kuishi siku za nyuma, na nikiwa na hayo mahusiano nikajua kuna mazingira ambayo niliyaishi yakaja yakatengeneza pia hata hayo mahusiano kukosa uaminifu. Natamani ninaanza mahusiano na wewe ya kimahusiano zaidi hapa tulipofika tukiwa tuko ndani ya ndoa. Nikamwambia ni sawa, ni sawa, ni mawazo mazuri. Akasema sijui kama uko okay kwa hilo. Nikamwambia ndio, Ndio eti jamani, wewe si unajisikia vizuri? Mtu anakuja mwanaume smart kama huyo ambaye ana hofu kwamba hawezi akaanzisha mahusiano ya kimwili kabla ya ndoa, anataka mpaka mfunge ndoa. Si ndio kila mwanamke ana kiu hiyo? Maana unaweza kukutana na mtu akawa shauku yake akutumie kimwili, akisha kutumia mwisho wa siku anasema lakini kama ndio nilimpenda, lakini kama inaleta kasoro fulani. Ni bora hizo mwenzangu unakutana nazo mshaoana. Ndio maana unakuta wewe unawapa watu nafasi, wanakuja wakishapata cha kwao wanaona hakuna maajabu, kakuacha. Anakuja mwingine tena, anataka nikuoe, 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 kabla mjafunga ndoa, yani hamjapenda hata hatua za awali za kutambulishana na nini, wewe tena ndio ushajiachia kwake, ndio penzi moto moto, unapika na kupakua hapo, unafua nguo, unaanika nguo hapo, wewe ndo mama mjengo, wewe ndo kila kitu. Mwisho wa siku mwenzangu patapotea, mtu kayeyuka tena. Unajikuta wewe kila siku watu wanakupromise kukuoa, mwisho wa siku wamesha kutumia, wanakuacha. Kasema jamani, labda na mimi ndo nilipokuwa nakosea. Maana unakutana na mtu ana haraka, ana haraka, ila anakuahidi kila neno nakwambia. Lakini mkishafika pale ya mahusiano ya kimwili tena ndio jambo linaishia hapo. Tena unakuta mwingine anakuwa na shauku na wewe, simu zinapigwa asubuhi, mchana, jioni, kwa sababu tu mpo bado kwenye mahusiano ambayo hayahusiani na masuala ya kimwili. Mkishakutana tu kimwili mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu, simu zinaanza kupungua. Jamani, uongo? Si watu mnakutana na matukio kama hayo, akina dada? Mambo hazi hapo. Kuna watu wahanga wa haya matukio. Mtu kaja ana shauku kweli kweli, ana shauku na kupenda, baby ni baby nyingi, honey, sweetheart, nakwambia message hazikauki. Ndo nini? Ni simu mpaka usiku, mnaongea usiku, nakwambia, yani mpaka baada ya kupambazuka. Lakini mkishafika tu hatua ya makutano ya kimwili penzi tena linaisha. Jamani baby, mbona unipigie simu? Au unajua nilikuwa niko busy. Haoni tena jipya, anahangaika na wewe nini tena? Alichokuwa anakitarajia hajakikuta. Batuli anasema labda nilikuwa nakosea. Nilikuwa nakosea. Nikamwambia nashukuru sana. Nashukuru sana na asante kwa upendo na nafurahi kwa kila hatua ambayo tuko pamoja, nafurahi. Na nikamwambia mimi niseme niko tayari wakati wowote. Yani hata kesho niko tayari. Utasema mwenzangu kage unamchunguzaga mtu vya kuchunguza hivyo, unachunguza nini? Niambie kwa mfano kama hapa mimi unanishauri chunguza, nachunguza nini sasa? Kasha nipeleka kwake, nimethibitisha ana mke. Kanipeleka kwa shangazi yake na hajanipeleka mara moja, kanipeleka hata zaidi ya mara tatu. Haya, mtu uko naye unamuona kila siku kama ana wanawake anaongea nao utajua. Namuona tu yuko mwenyewe zaidi, ni mtu ambaye anampenda Mungu, ni mtu ambaye ana maadili, ni mtu ambaye amebezi zaidi kwenye kazi zake. Yuko hivyo. Sasa hapo utaniambia chunguza, unajua nichunguzaje sasa? Nitachunguzaje? Kwamba tukikaa miaka unaweza kukaa na mtu kama mbaya mbaya tu. Mimi nikasema mwenzangu, Mungu pengine kanipangia huyu mtu. Nikampa go ahead. Kweli mimi nikaenda nyumbani rasmi. Sasa hizi taarifa tena sio za kubahatisha. Ni rasmi kwamba kuna mtu amesema mwenyewe anataka kuja nyumbani. Kwa nini nasema mtu amesema mwenyewe? Kuna ile ya kuforce, baby njoo nyumbani, baby njoo nyumbani. Yaani unaforce mwanaume kingi, unataka aje ajitambulishe. Jamani baby njoo, baby njoo. Yeye hana utayari, lakini wewe ndio unatumia kingi. Huyo anaweza kukuacha solemba, unajua. Ukakusanya ndugu huko, watu wanakuja hapo, wanakuja kutoa posa na nini, mtu huyo akaanza kukwambia sababu. Yeye kataka. Mimi nasema nataka kuja nyumbani. Hiyo ndo sentensi ya mwanaume ya kishujaa, unajua Usimlazimishe. Mimi sikumlazimisha, niye kasema. Na mimi nilikuwa nangoja aseme. Nimempa go ahead nyumbani hapa nazungumza, najiamini. Nimepata mwenzangu 1 2 3 anataka kuja kuleta barua. Na kama binti unapopeleka hizi habari nyumbani ni jambo la heri sana. Wazazi wako wote wakiwepo watafurahi, hata kama wakiwa wametangulia mbele za haki. Unao ndugu ambao wako na wewe watafurahia habari hizi njema.
Kwa hiyo ndugu zangu walifurahia habari hizi njema, wako wajomba nini, ndio kujipanga jamani, mwane tukapata mtu, mwane tukapata mtu jamani, tarehe tupange, aje lini? Mimi nikamwambia mpenzi wangu, mimi nishatoa taarifa nyumbani, hatua hizi za mwanzo, kwa hiyo ni wewe tu. Kweli alituma watu hatua za mwanzo wakaenda nyumbani, si unajua zile hatua za mwanzo eh? Yes, akaenda hatua za mwanzo, barua ikapokelewa. Kwa hiyo tuko tunazidi kuzungumza na mpenzi wangu, hani wangu ambaye anapenda kuniita baby. Rafiki yangu, tuko pamoja, rafiki wa kindakindaki, ndo mshauri wangu, ndo msiri wangu huyu, na amelibariki ile jambo. Mwenzangu, kuolewa ni bahati. Nakwambia hata rafiki yangu anasema jamani, ule upande uliolalia siku hiyo ukakutana na huyu mtu akakuelewa. Natamani na mimi siku nilale niamke nikute nakutana na habari njema. Anatamani yeye hata mpate tu mwanaume mwenye tu akili zake, ili mradi ana utimamu tu amfae. Tena rafiki yangu ananiambia mimi sasa hivi yani, sasa hivi hata sichagui chagui mwenzangu. Nichague chague mimi sitaki. Sasa hivi hata ni aje mtu tu hapa, yani hivyo yani, mimi ananipenda, anaonyesha upendo. Ndio ni kitu ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nimpata mtu kweli, nafurahia. Alikuja hatua za mwanzo zile tulifanya, lakini ikafanyika hatua ya pili. Yani hizi hatua zote mtu anazifanya kwa umakini. Hii hatua ya pili ilifanyika kwa uzuri sana, uzuri sana, na kila kitu kilikuwa ni chema. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu rafiki anaitwa Batuli. Batuli anasema, mimi ninazidi kumshukuru Mungu kwa ajili ya hizi hatua. Tukiwa tumefika hatua ya kutolewa mahari hizi za mwanzo, yeye alikuwa anasema anataka anivishe pete siku maalum. Unajua kuna ile unaweza ukavishwa pete siku hiyo hiyo, lakini alisema anataka tufanye shughuli maalum. Hayo ndio yalikuwa mapendekezo yake. Kwa hiyo kuna taratibu pale zilifanyika na sherehe itaandaliwa maalum, na yeye ndo atakayoiandaa hiyo sherehe, ataandaa. Kwa hiyo zile taratibu zimekamilisha, si unanielewa? Kuna ile unaenda kumtolea mwanamke mahari, si unaona upande wa mwanamke wao watajiandaa ili yule mwanaume anapokuja sasa pale zoezi la pete pia lifanyike. Kwa hiyo mwanamke atakisha amepika, ameandaa chakula, ameandaliwa. Kwa hiyo hatua za mwanzo zile wale watu maalum walioandaliwa watajadili mulu, watajadili. Wakimaliza ndio mnasema jamani, sasa baada ya hapa kuna party. Sasa pale nyumbani sisi tuliandaa chakula cha kawaida, hakukuwa na shughuli kwamba tukaalika watu sio marafiki, baada ya hapo waje kwenye party kwamba tunavishana pete. Tulipata chakula tukafurahi, lakini shughuli ya pete mpenzi wangu anaiandaa na vishwa pete. Kwa nitakuwa na shughuli ya pete, nitakuwa na shughuli ya kitchen party, nitakuwa na shughuli ya send off, nitakuwa nina harusi. Yote yangu hayo, yote yangu na yako kichwani, mipango ipo, nazidi tu kumwomba Mungu anikamilishie haya yote. Tukiwa tumekamilisha hiyo shughuli ya kutolewa mahari hivyo kama nilivyokueleza, mimi nilikuwa sijaacha kazi pale ninapofanya, na huyu mwanaume hakuwahi kunitamkia kwamba sitaki uendelee kufanya pale kazi, na yeye tu anaona naenda kazini, ila kule nilikuwa na excuse nyingi sana, maana napenda kutoka sana sasa hivi na mpenzi wangu, na hata nikawa namwambia huyu mdogo wake mara nyingi awepo, maana sasa hivi jamani ratiba zimekuwa zinaingiliana sana. Sasa yeye aliniambia siku hiyo, najua hii kazi yako ni nzuri sana na unaipenda sana, na hapa ndiko mahali ambako tumekutana.
But natamani kama ungesimama sasa hivi kufanya kazi. Hayo mazungumzo aliniambia na mimi nikawa niko willing nayo baada ya hatua zile ambazo tumezifanya. Kwa hiyo nikawa nasema ngoja ni bye bye time kweli, na sasa hivi nitafute labda kazi nyingine au nione tafanya kitu gani. Nakumbuka nikiwa hapa, bado niko hapa dukani, alikuja rafiki yangu mmoja, sio wa karibu sana, ni dada mmoja ambaye ni moja kati ya wateja, na amekuwa anakuja anapotea anakuja anapotea. Nikamwambia, akaniambia sasa hivi huwa anapangiwa kazi mahali, kwa hiyo hii inamfanya kuna muda anaenda huko mbali, ndo akiwa around ndo hivyo tunaonana. Alikuja pale dukani akaniambia, ukai siku hizi mara nyingi dukani? Nikamwambia ya sio hivyo siku hizi, umepata kazi sehemu nyingine? Nikamwambia hapana. Akaniambia vipi, ulijitahidi kusoma ile kozi? Ni yule aliyenishauri kuhusu mambo ya kuongeza ujuzi, hata kama na form 6 niongeze ujuzi. Nikamwambia kiukweli, nikikwambia nimesoma sana nitakuwa nimekudanganya, lakini na idea. Akasema yani ina maana hujasoma kabisa? Nikamwambia yes, yani nimesoma, nisikudanganye sana, ila na idea. Unadhani nikipata kazi kwamba nitabaki na shanga shanga kwamba sijui kompyuta hata kwenye sehemu ya start jamani, hata kuifungua na kuifunga hivyo najua rafiki yangu, hivyo najua vizuri. Hivyo tu mambo mengine mengine maprogram yanaweza kanisumbua. Hata uniambie fungua hapa, fungua sehemu ya kuandika, najua rafiki yangu. Akaniambia basi, nilisema nikionana nitakwambia. Unakumbuka nilikwambia kuhusu habari yule ndugu yangu alipata mtu ambaye alikuwa professional, lakini baadaye alimsumbua hadi kuna siku akaniambia, vipi kuhusu yule mtu uliniambiaga? Na mimi nikawa na mambo mengi. Kwa hiyo kama uko okay, naweza nikakuunganisha naye ukaenda kuangalia kule kazi. Nikaambia kweli? Akaniambia kabisa. Batuli anasema nikafurahi sana. Nikafurahi sana hizi habari. Nikamwambia yani mimi niko tayari hata kesho. Akaniambia sasa siku hizi una simu? Nikamwambia ndio nayo. Akasema basi tubadilishane hapa tu mawasiliano. Tukabadilishana mawasiliano. Akaniambia sasa mimi niko busy rafiki yangu, kusema kwamba nitakubeba nikupeleke nitakuwa muongo, ila nitakuelekeza. Na ye mwenyewe waga ni mtu ambaye yuko busy sana, lakini nitamueleza. Kwa hiyo nitamwambia kuhusu wewe na namba yako, ukimpigia atapokea au atakupa mtu ambaye atakuelekeza ufike kule ofisini. Nikamwambia nashukuru sana, asante. Akasema nakajaribu bahati yako. Nenda kajaribu rafiki yangu bahati yako, kwa sababu kweli aliniuliza, kwa sababu alisema anataka watu wenye sifa hizi, nikaamua kuacha. Lakini yeye ndo aliniuliza kwamba vipi yule mtu ulisemaga kwamba ni ana maadili na nini, kwa nini usiniletee huyo mtu? Unaona? Basi mimi nikasema jamani, ninaomba tu unifanyie hilo jambo. Akaniambia poa, nikiongea naye nitakwambia. Basi na mimi nikawa nimetulia kweli. Akaja akanipigia akaniambia, bwana, mimi nimeongea na huyo mtu, namba yake ni hii hapa, na mimi nimempa namba yako. Nikamwambia asante. Kwa hiyo mpigie simu, jitambulishe, atakupa maelekezo. Kweli mimi nikapiga simu, nimepiga simu nikamsalimia pale, kwa sababu sasa sijui ni mtu mzima au vipi, lakini nikampigia nikamsalimia shikamoo, akaniambia marahaba, akaniambia nani mwenzangu, nikajieleza, akasema oh, pole basi namba nilitumiwa ila siku isave. Ehe, unaweza ukaja kesho? Njoo kesho majira saa 2:30. Nikamwambia asante. Sasa ni wapi? Akanielekeza. Akaniambia kuna namba atakutumia pia, ukiwa unakuja ukikwama utampigia huyo mtu atakuelekeza. Nikamwambia asante sana. Tukazungumza hivyo, basi na mimi nikawa nimepokea hiyo habari njema. Sasa mimi ni mchumba wa mtu sasa hivi, kwa hiyo nikamshirikisha mpenzi wangu, yani huyo baba, nikamwambia kuna mtu alikuwa ananitafutia kazi, lakini Nikawa nimekosa vigezo, lakini sasa hivi amenitafutia, anasema niende. Akaniuliza kazi gani, nikamwambia nikifika nitajua, ila niliulizwa zaidi kama nina uwezo wa mambo ya kompyuta. Akasema ni wazo zuri kutafuta kazi, lakini sidhani kama ni muhimu kwa sasa, kwa sababu sasa hivi tupo kwenye michakato mizuri ya kukamilisha haya mambo ya ndoa yetu, na mambo ya kuajiriwa ni mazuri, lakini mimi napenda labda ujisimamie kwenye biashara zako. Angalia kitu gani ambacho unaweza ukakifanya, uone kitu gani unaweza ukakifanya kuliko kuwaza sana kuhusu ajira. Hata anaweza kukulipa shilingi ngapi, ni pesa ndogo. Ndivyo ambavyo mpenzi wangu aliniambia, na mimi nikaona ni wazo zuri. Nikamwambia kwa hiyo niachane na hii nafasi ya kazi. Akasema mimi nakwambia hivyo ndivyo ambavyo mimi naona, sijajua wewe pia unalionaje hilo? Yaani unalionaje hilo? Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Karibu sana msikilizaji, tuendelee mbele zaidi, lakini nikupeleke mapumziko dakika chache. Yes, bado niko nawe mpaka saa 2 kamili usiku. Ndio.
TikTok, Capital E.
Tanzania, maaskofu, mitume, wachungaji, manabii wote kwa pamoja wanaileta Tanzania pamoja kwenye siku ya maombi kitaifa. Ijumaa ya tarehe 28 mwezi wa pili itakuwa siku maalumu kitaifa kuwasha moto wa maombi kwa ajili ya kuliombea taifa pale Leaders Club Kinondoni, huku tukimsifu Mungu kwa burudani toka kwa Bella Kombo, Zabron Singers,
Namtafuta Bwana yule yule wa.
Obi Alpha, Neema Gospel Choir, Agape Band na wengine wengi. Ni kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 3 usiku. Hakuna kiingilio. Njoo tuliombee taifa na kuliweka mikononi mwa Bwana.
Sisi ni wazalendo. Sisi ni wazalendo. EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, anatueleza mengi ndugu yetu rafiki anaitwa Batuli katika safari yake ya maisha. Batuli anasema basi na mimi nikamwambia mpenzi wangu, ni sawa unavyosema, na ilikuwa ni mazungumzo ambayo tulizungumza kwa simu nikiwa namshirikisha kuhusu hilo, na niliambiwa kesho yake ndo niende kwenye hiyo nafasi ya kazi. Nikamwambia rafiki yangu kwa mazungumzo tukazungumza, nikamweleza, akaniambia rafiki yangu, hivi unajua mwanamke ukiwa na kitu chako thamani yako inakuwa hivi. Nadhani wewe huyu mwanamke angekukuta huko tu barabarani tu unazunguka, angekupa thamani kama uko pale kuta una shughuli yako, uko pale dukani unawajibika, unajitafutia shilingi. Unaona kama wewe ni mwanamke pambanaji, hizi habari za kusema sijui usifanye kazi, mimi nasemaga hata kama nakutana na mwanaume mwenye pesa, hizo sentensi za kuniambia kwamba niache kazi nisijishughulishe, hizo sitaki kuzisikia. Mimi nikushauri nenda, nenda kwenye hiyo nafasi, nenda. Uende huko ukakutane na nafasi nzuri, uache nafasi kama hiyo.
Hebu nenda. Basi unajua sikutaka kumdisappoint sana yule ambaye alikuwa akinipambania sana. Unajua amenipambania sana mtu huyu. Akinipa ushauri kutwa mara kwa mara, akiniambia kwa nini usijiendeleze, kwa nini hivi, leo ameniunganishia mali, yani ndo sitokei kwamba mimi amestaki. Kwa sababu huku dukani yani mimi ndo kama nimeacha. Ina maana niko tu katika ile mtu anakuambiaje sasa, jamani njoo nisaidie, bado sijapata, njoo uje unisaidie, ile katika ile kibinadamu unasema ngoja ngoja niende, lakini mpenzi wangu hataki nifanye hapo kazi. Na rafiki yangu akaniambia, nikwambie, mwanaume akishaanza kukwambia hii kazi unafanya mimi siitaki, hii kazi unafanya mimi siitaki, hao anakuwaga na gubu wewe. Anaweza akakwambia kaa ndani, kaa ndani hapo usifanye chochote. Anatueleza haya, anaitwa Batuli. Batuli anasema palipambazuka ikawa ni siku nyingine. Kweli mimi mwenyewe nikajihoji maswali kwamba ni kweli kwamba nisiende kwenye hiyo interview. Kwa nini nisiende, kwamba nimefeli hivyo, lakini sio yani nisiende kabisa. Nikasema mimi naenda bana. Mimi naenda bana. Kweli nikajiandaa na moja kwa moja nikaenda mpaka kwenye ile ofisi ambayo nilielekezwa. Nimefika hapa nikakuta jamani ni ofisi kubwa. Unajua mtu yani nilivyokuwa nahisi labda ni hivi ofisi labda vidogo vidogo, labda stationery ni ndogo ndogo, ofisi ndogo ndogo, lakini nikwambie nimekuta yani ofisi kubwa, ofisi ina wafanyakazi. Nikafika hapo mapokezi, nikaeleza nataka kumuona nani. Sasa huyu ambaye mimi naenda kumuona niliyounganishiwa, ina maana ni bosi wa hapa. Nikaenda moja kwa moja ofisini, nimefika nikamkuta huyo bosi. Batuli anasema nimefika nikamkuta bosi mkaka, lakini sio kwamba kakijana, ni mkaka. Nikamkuta yuko kwenye ofisi yake kubwa nzuri, ameketi hapo. Akaniambia karibu sana, nikamwambia asante Batuli. Nikamwambia ndio. Akaniambia sawa. Wewe una mtu anakupenda sana. Amekuwa akinisumbua sana. Yaani akinipigia simu tukizungumza vipi kuhusu ile issue? Vipi kuhusu ile issue? Nauliza ana elimu gani? Ananiambia ameishia form 6. Na sasa namweka wapi mtu ameishia form 6 mimi? Lakini ni mtu ambaye hajachoka kunikumbusha. Hadi kuna siku nikasema hebu basi fanya mlete huyo mtu basi tumtafutie nafasi hapa. Una mtu ambaye anakusemea vizuri sana. Huyo ni mtu anakusemea vizuri. Karibu sana. Nikamwambia asante. Akaniambia kwa hiyo umemaliza tu form 6. Ananiambia una idea ya kompyuta. Nikamwambia ndio. Na zaidi nikipata mtu akanielekeza naweza nikafanya tu vizuri. Akasema sawa. Unaishi wapi? Nikamwambia mahali nakoishi. Akaniuliza umeolewa? Nikamwambia hapana. Lakini sikusema kama nina mchumba. Nilisema tu hapana. Akasema sawa. Akasema mimi sina maswali mengi ndio kuuliza, nitaka tu nikuone kwanza. Akaniambia mimi nakupa kazi, lakini nitakuwa na miezi 3 ya kukutazama pia, kujiridhisha ufanyaji wako wa kazi. Unaweza ukawa hujui, lakini kwa kukutana na watu wanajua wakakuelekeza, unaweza ukajua. Hakuna vitu vigeni sana. Utakuwa ni secretary, hiyo nafasi ya hiyo. Kwa hiyo utanipokelea wageni, utasikiliza wageni. Naamini huyu mtu mpaka amekuleta kwangu kwa sababu anakuamini. Ameniambia kuna sehemu ulikuwa unauza duka, una customer care nzuri sana. Na hicho ndicho alichokuwa ananiambia kwamba secretary wako simu, yani haongei vizuri, unahitaji watu wenye kukea wateja. Hiyo ndio sifa kubwa pia ameniambia, and nahitaji mtu wa hivyo ambaye anaweza akawa na lugha nzuri, akajicontrol hata akiwa na mazingira yake fulani magumu, lakini anapokuja mteja akamhudumia vizuri. Hawa wateja ambao wanakuja Mapokezi mazuri ndio anafanya wajisikie vizuri, wafanye kazi na wewe. Lakini kama wakapokelewa huko vibaya, wanaona ofisi ya wahuni. Kwa hiyo mimi ninakupa kazi, ila natamani uwe na mtu awe anakuangalia tuweze kufanya kazi. Na maelekezo mengi atakupa HR, ila mimi nimekupa kazi. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Akaniambia karibu sana, basi kuna mtu hapa anakuja kuchukua na kuelekeza kila kitu. Nataka kesho uanze kazi. Sijui uko tayari kwa kesho kuanza kazi? Nikamwambia na tamani nianze kesho, lakini naomba basi hata nijiandae vizuri. Akaniambia kujiandaa kuhusu nini? Nikamwambia kujiandaa tu. Akaniambia okay, ujiandae ukafanye shopping kwa ajili ya mavazi, uje ukiwa unavaa secretary. Nikamwambia kama hivyo yani. Akaniambia okay, na anajua. Sasa akavuta draw, akatoa pesa, akanipa pesa. Akanipa shilingi ngapi? Akanipa 250,000. Nitakatwa kwenye mshahara itakuwaje? Lakini mimi nilipewa hiyo pesa na nikashukuru. Pale nikakutana na huyu dada akanipa maelekezo, akaniambia naomba basi uje kesho please, nakuomba sana, nakuomba uje kwa sababu tunahitaji mtu wa kukaa hapa. Kuna vitu utaendelea kujifunza ukiwa hapa, lakini tunahitaji mtu sana, mtu aliyekuwepo amezingua, please nakuomba sana. Na mimi nikamwambia naomba kesho isiwe kesho, naomba iwe kesho kutwa, nakuomba kwa sababu kuna emergency fulani nimepata. Akaniambia sawa. Kwa hiyo mimi nikaondoka nikiwa nimepata kazi. Jamani, nimepata kazi. Nikamtafuta yule mtu, nikamueleza, akaniambia sasa, nikamwambia my dear, hii ni kampuni kubwa, na sio tu kwamba nazungumza kampuni, hizi ni kampuni kubwa hapa Tanzania, na huyo mtu umekutana naye ni mtu mkubwa. Mimi nimekuwa nikikwazika sana na customer care yao, yani wanawake ambao yani hawajielewi, wako tu pale wanakaa wanauza tu sura. Nilimwambia unahitaji watu makini, mtu ambaye anaweza akajua nini kimemweka hapo. Hauhitaji slay queen hapa, unahitaji mtu wa kuja kufanya kazi. Kwa hiyo nashukuru kwamba amesikiliza na naamini sasa hapo utaenda kufanya kazi vizuri. Hapo sasa utakutana na watu mbalimbali, utazidi kujifunza vitu vingi, na naamini utajifunza vingi kwa sababu unapenda kujifunza. Nikamwambia yani nimepata kazi katika mazingira ambayo sijui hata nasemaje. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia yani nikwambie ni vile tu ulioga umepotea. Nikwambie mimi nilipata mchumba mwenzio, ameshanitolea posa nyumbani, kwa hiyo tupo tu kwenye process nyingine tunataka kuanza na yeye, ndo unajua pale kwenye ile duka kaniachisha. Kwa hiyo napata kazi hii, sijui namwambiaje yani kwamba nimepata kazi. Akaniambia nikwambie, msimamo wako wewe wakati unaingia kwenye mahusiano ndo utakufanya uendelee au ustaki mahali. Msimamo wako kwamba unataka utengeneze kitu chako ndo utakaotembea nao. Yani unatakiwa kwenye mahusiano huyo mwanaume ajue wewe una vitu vyako unavifanya na unavithamini, unaviheshimu hata kama vina kipato kidogo. Na kama yeye akaona kwamba hivyo vitu vina kipato kidogo anataka avipe thamani, ina maana ataviongeza. Watu wanasemaga na kufungulia biashara. Wangapi leo waliacha kazi na wakaambiwa wanafunguliwa biashara na mpaka leo wamekuwa mama wa nyumbani. Wanaume hataki hata waende sokoni, wako tu hapo nyumbani. Mwisho wa siku wanapitia manyanyaso kwa sababu kila kitu anaomba, hawezi kujisimamia, kujitegemea kwa chochote. Ila haya mambo yanaanzia na mwanzo. Wewe unapoanza mahusiano una misimamo gani? Kwa hiyo mimi sikwambii kwamba usimsikilize huyo mume wako mtarajiwa, lakini hebu muonyeshe msimamo wako kwamba wewe kuna vitu vyako pia ambavyo unavyo na amekukuta navyo na inabidi aviheshimu. Akanizungumza na mimi hivyo. Kweli tumemaliza mazungumzo, nikamwambia rafiki yangu kwamba bwana, huwezi amini nimeenda kule nimepata kazi. Akaniuliza mengi, nikamueleza. Akamwambia rafiki yangu, si unaona haya, unamwambiaje yule mzee kwamba nimepata kazi, atakuzuia?
Na nikwambia, ukiona amekuzuia ujue kwamba huyu ni mwanaume ambaye hataki ufanye kazi. Hata akikuoa hakuna biashara, hakuna nini, utakuwa mama wa nyumbani. Mipango yako, ndoto zako za kujiendeleza kielimu ndo zinaishia hapo. Wewe utabaki unazaa watoto, unazaa watoto, lea watoto, kaa nyumbani. Mwanaume ndo anatafuta pesa. Utaanza hata kupitia manyanyaso yasiyoeleweka. Maana sasa wewe ndio hivyo mama nyumbani. Nikamwambia sasa nafanyaje? Mwambie, kaa naye, ongea naye. Mwambie. Na huyo dada amekwambia ukweli mwanzoni mwa mahusiano ndio kwenye kujengeana misimamo. Mwanaume akishajua wewe, yani wewe chochote anachokwambia wewe ni ndio, ni ndio, ni ndio. Kuna vitu mwambie hapana, hii ni kazi yangu. Mpe msimamo wako. Kama anakupenda haitakuwa kigezo cha kukuacha. Huyu atakuwa tu ana sababu zake, anataka labda kama anakuacha ana sababu zake tofauti na hiyo ya kumkatalia. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema basi nami nilimtafuta mpenzi wangu tukakaa na nilimueleza. Nilimwambia baby, unajua mimi sijui nikwambiaje, lakini ile nafasi ya kazi nimepata. Kama nimepata nafasi ya kazi na ni kwenye ofisi nzuri. Akaniambia mimi siafiki sana hayo mambo. Yaani kwa nini uende ukafanye kazi kwenye ofisi za watu wakati na sisi tunaweza tukatengeneza ofisi zetu? Nikamwambia wakati tutakapofika baby, tutakapokuwa tunatengeneza, nitaacha hivyo vitu vyote na tutasimamia vitu vyetu. Lakini kwa sasa hivi na nafasi pia kujifunza vitu huko unapoenda kupata experience mpya pia. Alivyoona nimeshikilia huo msimamo kuhusu mambo ya kazi, akaniambia nikwambie mpenzi wangu, sizungumzi kwamba mimi sipendi kufanya kazi. Nazungumza kwa sababu sioni kama ina faida wewe kufanya kazi hizo. Shingapi wanakulipa? Hiyo hela inaweza ikakupa nini wewe? Experience unayosema unaweza ukaipata hata tukiwa tunaishi pamoja, mimi naweza nikakupeleka ukaenda kusoma kozi. Hiyo unayosema sio kozi tu, uliniambia una ndoto ya kwenda kusoma chuo. Utaenda kusoma chuo, ukasoma na ukafikia ndoto ulizokuwa unazitaka. Kama ukashindwa kunisikiliza hiki kwa kidogo ambacho nimekuomba, vipi siku nikakuomba kikubwa utanisikiliza? Nikamwambia unamaanisha nini? Akasema yes, nauliza. Yaani kama nakuomba sitaki mambo ya kazi, wewe una force. Najiuliza vipi kuna siku nitaomba jambo kubwa unisikilize, pengine hautanisikiliza. Nikamwambia hapana mpenzi wangu, nakuheshimu sana na nakupenda. Mimi napenda kufanya kazi, naomba uniruhusu katika hili. Akaniambia mimi nikwambie wewe utakavyoamua vyote sawa, lakini kumbuka mimi ni mpenzi wako, ni mchumba wako, una nafasi ya kunisikiliza. Napenda kitu ama sipendi. Kama utaona hiyo kazi ni bora zaidi, mimi siwezi kukulazimisha ukaona sio bora, lakini ujue kwamba mpenzi wako yeye hapendezwi hizo kazi za kufanya sijui secretary nini nini, sitaki. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema huo ndio ulikuwa msimamo wa mpenzi wangu kwamba kama anafanya ni mimi nimeamua kufanya, ila yeye haoni sababu ya mimi kwenda kufanya hiyo kazi kwa mshahara gani? Kwamba mimi ninaenda kukupeleka shule, wewe utasoma. Kama unataka kusoma, unataka kufanya biashara za kufungulia biashara, nataka utulie, ubaki kama mchumba wangu, tukamilishe hizo taratibu, sitaki kusikia habari za kazi. Na mimi nimepata kazi kwa njia nyepesi. Haya, anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Msikilizaji, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi leo kunisikiliza katika siku njema ya leo. Huu ni mkasa mzuri sana. Kuna mtu unanisikiliza sasa hivi, natamani usiache kunisikiliza Jumatatu, tuendelee kuwa pamoja. Kwa sasa hivi nikutakie weekend njema na niseme asante tena na tena.